Unapouona mwanga alfajiri, unayo kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Kabla hujaianza siku yako mpya, anza kuinua kinywa chako na umwambie Mungu, ninakushukuru. Kamwe usikubali kushika chochote, kutamka chochote, kufanya lolote kabla hujamwambia Mungu asante. Kisha ingia kwenye maombi ya kumshukuru Mungu. Kisha muombe Bwana awe kiongozi katika siku yako. Asubuhi ya leo Mungu ametupa kibali cha kuweza kuyaona mapambazuko yake. Mwanga mzuri ukiwa unaangaza katika ulimwengu. Ni nyakati ambazo kila mmoja anafurahia kuianza siku yake, lakini bila kumkabidhi Bwana njia zetu hatuwezi kufanikisha lolote. Tunahitajika kumkabidhi Mungu kila kitu chetu. Maandiko yanasema, mkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3 aya 22 hadi 23 wanasema, ni huruma za Bwana ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku. Asubuhi uaminifu wake ni mkuu. Ni huruma za Mungu ndio maana tumeamka tukiwa wazima. Hivyo tuombe neema ya Mungu na huruma zake zikaendelee kutembea nasi, ili nyakati zote ziendelee kutulinda na kututunza. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi sura ya 5 aya ya 3 akasema, Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupatia dua yangu, Bwana uitazame. Hivyo twende mbele za Mungu tukaikabidhi asubuhi hii mbele zake, ili yeye akatushindie katikati ya yote. Jitahidi sana kila unapoamka kumtanguliza Mungu. Usiingie kwenye kazi zako binafsi kabla hujasema na Mungu wako. Mungu anakutaka umuite ili yeye aitike. Mungu anahitaji kubariki kazi ya mikono yako, lakini anakusubiri kwanza umpe nafasi. Anasubiri ufungue moyo wako. Anasubiri ufungue na kinywa chako kumkaribisha. So tumia nafasi hii kufungua moyo wako. Tumia nafasi hii kufungua na kinywa chako. Umwambie Bwana, tembea nami, niongoze katika yote. Bila wewe siwezi, na kuhitaji Yesu. Ungana pamoja nami kwa njia ya sauti, tukamwambie Mungu asante, kisha tukaikabidhi siku ya leo mbele za Mungu kwa dakika chache. Haleluya. Mungu Baba, ninakushukuru. Ninasema asante Yesu kwa neema yako na baraka yako. Wewe ni Mungu unayetupenda majira yote na nyakati zote. Asante Yesu kwa maana umetutunza e Bwana usiku mzima wa leo. Umetuongoza, umetulinda, umeachilia malaika zako walinzi watulinde usiku kucha e Bwana. Wakolosai sura ya 3 aya ya 1 akatukumbusha na kusema, tena iweni watu wa shukrani. Nasi Mungu tunakushukuru leo, tunakuinua, tunasema asante Bwana, kwa maana ni wewe ambaye umetushindia. Tunasema asante kwa matendo yako makuu. Tunakushukuru Bwana kwa afya njema. Tunakuomba Bwana ukaendelee kutuongoza katika yote. Kitabu cha Mithali 16 aya ya 3 ukatuambia ya kwamba Bwana, mkabidhi Bwana kazi yako na mawazo yako yatathibitika. Ni wewe Bwana umetuambia kwenye kitabu cha Mithali kwamba tukabidhi njia zetu, tukabidhi kazi zetu mbele zako, na mawazo yetu yatathibitika mbele zako. Sante Yesu kwa neema kubwa mno ambayo umeendelea kuiachilia Bwana katikati yetu. Tunaendelea kujikabidhi mikononi mwako saa na majira haya. Endelea Bwana kutufunika. Tangulia Bwana kwenye hatua zetu. Onekana kwenye njia zetu. Upako wako Bwana ukatufunike. Bwana tuongoze kutembea sawasawa na mapenzi yako. Tulinde Bwana, tuepushe na mabaya. Tulinde Bwana, tuepushe na nguvu za giza. Tupe kushinda katikati ya mashambulizi. Baba utusimamie. Baba utushike mkono. Tunayakabidhi yote mikononi mwako e Bwana. Tutangulie wewe uliyesema, mkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Nasi Bwana tunayakabidhi yote mikononi mwako asubuhi ya leo. Neema yako Bwana ikatembee nasi. Neema yako Bwana ikawe juu yetu. Tazama Bwana, wapo ambao wameamka na magonjwa. Baba ukaachilia uponyaji. Baba ukaachilia uzima. Ukaachilia utakaso kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo damu yako ikanene mema e Bwana, ikanene mema asubuhi ya leo. Ikaachilia upako e Bwana. Tunapokwenda kuachilia neema yako Mungu kapate kutawala kwa viwango vya juu katika jina la Yesu Kristo. Na yaachilia yote mikononi mwako e Bwana, na yakabidhi yote mikononi mwako e Bwana. Tawala, tawala, tawala wewe Mungu uliye hai. Tunakwenda kinyume na kila mashambulizi ya kuzimu. Umesema ya kwamba watakuja kwa njia moja nao watatawanyishwa kwa njia saba. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunawapiga na kuwatawanyisha kwa njia saba. Tunawapiga na kuwatawanyisha kwa njia saba katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu wa miungu, Mungu wa kuabudiwa ni wewe, Mungu wa kuinuliwa ni wewe, Mungu wa kutukuzwa ni wewe. Bwana endelea kutawala, Bwana endelea kutusimamia, endelea Bwana kututunza. Hiyo damu yako ya thamani ikanene mema, funika kila kitu chetu kwa damu yako yenye nguvu. Hiyo damu ya Yesu ikanene mema Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo. Tunayaachilia yote mikononi mwako e Bwana, tunayakabidhi yote mbele zako Jehova Shama, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, asante kwa neema yako na baraka yako. Endelea Bwana kutawala asubuhi ya leo, ukatuongoze katika yote, ukaendelee kuionekania, ukaendelee Bwana kuibariki. Tazama, wapo wanaokwenda makazini, wapo wanaokwenda mashambani, wapo wanaokwenda kwenye kazi mbalimbali. Bwana ukaonekanie, Bwana ukawabariki, Bwana ukawatunze, Bwana ukawape kushinda. Damu yako ikanene mema, ikawafunike na kuwalinda. Hata yule anayefuatilia maombi haya Bwana kwa imani kabisa, usimwache pale alipo. Nyosha mkono wako wa kuume, mkono wako ulio hodari, mkono wako wenye nguvu, ukatende muujiza Bwana siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Tunayakabidhi yote mikononi mwako e Bwana. Sante Yesu, kwa maana ni wewe unatosha. Sante Mungu uliye hai, Mungu wa Isaka na Yakobo, ninakuinua Bwana, ninakutukuza Baba. Endelea kutawala Yesu, endelea kuzirika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunayakabidhi yote mikononi mwako, ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Basi Mungu akubariki sana. Ikiwa ni asubuhi nyingine tena ambayo Mungu ametupa kibali, mtangulize Bwana katika yote. Jenga tabia ya kumkabidhi Bwana asubuhi yako. Jenga tabia ya kumkabidhi Bwana siku yako. Mungu unapomkabidhi, basi naye hanyamazi kwa ajili yako. Kabidhi kila kitu chako, mwambie Bwana kuonekanie. Tembea na nuru ya Kristo, tembea na nuru ya Kristo, tembea na nuru ya Kristo. Mkono wa Bwana ukawe juu yako, ukakutangulie kwenye biashara, ukakutangulie kazini kwako, ofisini kwako, na mahali popote pale unapokwenda, iwe kwenye jambo lolote lile, iwe ni interview, iwe ni kazini, ofisini kwako, shambani, mahali popote, Bwana akakupe kibali, Bwana akakufanikishe katika jina la Yesu, amen. Ulikuwa nami Godfrey Benardo. Mungu akubariki sana. Amen.